Kuna mwanamke kando na Joy.
Na mke huyu kijana na mke, sababu hata bibi yake bado namuona hapa ni mwanamke ambaye anapitia mateso sana.
So unasema huyu jamaa Kevo na vile anavyoringa hivi na kujigamba, ana mwanamke mwingine kando na Joy, na unasema anateseka kweli?
Anateseka. Si mwanamke tu, ni mke wake wa ndoa.
Alikuwa na mzungu.
Aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha. Bro, wacha, bro, wacha.
Hebu.
Ngoja bro. Ah ah, no bro, that's not the case.
Huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
Tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Bro, toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro, Toka
ulikuwa umeoa mzungu?
Nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
nje, toka nje.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako bro.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako.
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
You pay for this house.
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Leo wana nguvu na badi watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyie singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Na by the way sasa Rashid, niko na Rashid hapa na tunafanya makamzi zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Mnavyoniona hapa ni Rashid. Rashid kwa kweli ameteseka sana na watu wengi sana wamekuwa wakiniambia, Lamonike jamani, mbona usi mlete daktari aweze kufanya mambo yake. Mimi nikasema mbona fresh tu, unajua mmelia sana, na pia mimi si ati ni furaha yangu kuona mtu ameteseka, lakini pia ni vizuri tufuate utaratibu tuweze kuona kama kweli huyu jamaa anaweza kubadilika, arudishe kila kitu, na huyu mwanamke wake pia ana mpango wa kurudisha kila kitu, unaelewa? So tumetia bidii zaidi kuhakikisha kama kila kitu kiko hivyo, lakini we mambo sio mambo. Kumbe Kevo na huyu mke wa Rashid ambaye ni Joy wako na kiburi sana. So ndio hivyo sasa, daktari ako hapa kwa ajili ya Rashid. So Rashid, wewe mwenyewe umeniambia nikutafutie daktari na nimefanya kweli, si ni kweli?
Of course, hata nashukuru sana Lamo kwa umbali huu. Unajua, wacha nikwambie kitu moja. Mi nilikuwa kwa mapenzi na mapenzi yalikuwa amenikamata na kweli nilikuwa nimekubali. Lakini pale ambapo ilifikia, yani yale mambo ambayo nilijionea mimi mwenyewe kwa macho yangu si kitu ya kuaminika bro. Nika make sure lazima nikuambie kama kuna mtu tunaweza tafuta kama mganga hivi. Bro, hata
Huyo ni daktari bro, anaitwa Daktari Mato.
yeah, hata akuwe daktari hata akuwe mganga, lakini licha tu lazima kutaeleweka. Nilikwambia after 2 months lazima kutaeleweka bro. Na ndio hiyo bro.
So hii ndio mpango ulikuwa nao kaka?
Jua siwezi nikapoteza mali yangu yote bro. Ile nyumba nimejenga na domob. Eh? Nikanunua mashamba. Nikajenga sijui wapi, nikanunua sijui nini, nikampea investment, nika pesa mingi tukamwekea kwa account bro. Yaani hizo zote zenye nimefanya haziwezi zikakunywa maji. Hapana.
So atatii kabisa.
Lazima atii. Hiyo nilikwambia tu. Nilikwambia after 2 months lazima atatii.
We?
Bro, atatii.
Anyway, so bro, mimi by the way nilivyowaambia mimi si mtu wa kuchezewa chezewa, na mimi kazi yangu nafanya kwa utaratibu, na kwa kweli by the way I'm really happy because of mafans ambao ni wazuri wanaowapambana na wanajua kitu ambacho wanahitaji mtu wao afanyiwe. Kwa kweli mimi sina la kusema. Rashid yuko hapa ndo aweze kuongea na daktari tuone vile itakuwa. So bro, are you happy today?
I'm very much happy. Yeah.
So what makes you happy by the way?
Of course, lazima nataka kurudisha kila kitu. Lazima nataka ku make sure everything that I had will come back unto me. So this the reason why I have called daktari akuje hii mambo yote asuluhishe. Na nilisema lazima atasuluhishwa na nikakwambia lazima mali yangu itarudi. Nilikuwa na mpango kabambe, nilikuwa najua kama ataweza kukatalia hii mali yote ambayo nimemfanyia na hizi vyote zenye nimefanyiwa. Hakuwezi kuwa kuzuri bro. Nilikuwa daktari straightforward. Yeah.
Okay, so Daktari Mato yuko hapa na Daktari Mato by the way anafanya kazi nyingine amazing zaidi, na ni mtu ambaye ni mpambanaji na ni mtu ambaye anasikiza sana vilio vya watu na wewe anasaidia. Daktari, vipi daktari?
Salama salama.
Uko salama?
Yes, habari yako?
Tumekusumbua sana daktari, upatikani kabisa.
Unajua kazi ni mingi. Mi ni mtu wa kutembea sehemu mbalimbali. Hata jana ndio nimefika, nimekuwa Kongo kidogo. Na unajua wakati nafanya kazi lazima nitembee sehemu zote. Na wakati nimehitajika katika sehemu tofauti lazima niweze kufika pale, sababu pia wanahitaji usaidizi wangu. Ndio nimeweza kurudi na sasa kuna kazi ambazo nahitaji kukamilisha, sababu kuna kazi mingi sana ambazo zimelala sijazifanya. Na nafikiri kwamba leo au kesho hizo kazi nafaa nikuwe nimemaliza.
Sasa daktari, umesema kuna kazi unaendeleza na pia kuna kazi ambayo nimekuongeza juu yake. I think nilikuwa nishakuelezea na yule ambaye nilikuwa nazungumzia yuko hapa daktari, unaweza muona. Anaitwa Rashid na Rashid amepitia mambo mengi sana. I think nilikuwa nimekuelezea lakini vizuri akuelezee zaidi.
Ndio. Ina tatizo. Wacha niweze kuzungumza naye alafu aweze kunieleza anataka vipi. Unajua ni vizuri mtu mwenyewe kuweza kujiongea.
Okay. Songe, tusonge songe hivi daktari. Daktari unaweza kaa hapa leo.
Najua upendi kukaa kwa viti lakini inabidi wakati mwingine.
Haina tatizo.
Daktari, unaweza kaa hapo kwa sawa.
Sasa Mr. Rashid, yes, habari yako?
Yes. Mzuri sana.
Sasa umefika kwa Dr. Mato. Mimi ndio Dr. Mato na watu wananifahamu kama Mzomi Jembe. Sema Mzomi Jembe.
Mzami jembe.
Napiga kumaliza la wala siui. Hiyo ndio sheria zangu hizo. Kwa hivyo sasa nieleze.
Sasa daktari, mimi niko na shida mingi sana, wacha nikwambie.
Ndio.
Kuna mpenzi ambaye nilikuwa nimempenda sana mimi, nikampenda kabisa, nikamuenzi, nikamfanyia kila kitu ambacho kinahitajika kufanyia kwa bibi. Si manyumba nikamnunulia, si pesa nikampea pesa, hela mingi sana, si plot nikamnunua, yani nikamwekea pesa kwa bank, nikafanya kila kitu niwezavyo. Sasa hizi vitu zote ambazo nimefanya, na nilikuwa napiga kazi huko Marekani, na nimejipanga Marekani na nimekuja huku, nikakuja kurudi huku nikapata mambo yamebadilika. Kuna mtu amekuja kwangu amechukua bibi yangu, pesa zangu zimeenda, mali yangu wamenigeuzia, wanasema mali si yangu. Nilikuwa na nimenunua nyumba over 20 million, yote wanakuja wanasema bado ati si yangu, nashindwa na nimelipa pesa, nikaekea bibi kwa account sizioni. Nikanunua maplots huko, nikanunua mashamba za kufanya kazi zingine, miradi zingine, zote zinakunywa maji juu ya bibi na amechukua na bwana mwingine. Sasa sijui kutakuwa aje, lakini nataka uwaonyeshe, Nataka uwaonyeshe hii naye sikuji kucheka daktari. Hata kama liwe liwalo, pesa zote utahitaji mimi nitakupea, lakini nita make sure nimehakikisha mali yangu, nyumba yangu na zile vitu zangu zote ambazo nilikuwa nimewekeza kwa huyu bibi lazima zirudi. Hizo lazima zirudi. Kwanza hata haswa nisije nikasahau, kuna msichana wangu bado nilikuwa namtaka huyu msichana nitoka hapa naye na niweze kwenda naye Marekani. Juu huku hali si hali. Bibi amenigeukia, hata sielewi kenye kinaendelea. Ndio sababu nikakuja kwako daktari, uweze kunisaidia kwa hizo vigezo.
Huyu kijana namuona hapa. Namuona hapa. Namuona hapa. Yuko hapa hapa tunamtazama. Na anaonekana ni kijana ambaye ana kiburi sana. Ninavyomtazama hapa ni kijana ambaye ana kiburi ya hali ya juu.
Ako na kiburi daktari. Huyu kijana kweli ni wewe ni wa kweli. Huyu mjamaa ako na kiburi, anachukua bibi yangu, anakuja tena kupigana kwangu, yani ananipiga kwangu.
Na niulizaje? Huyu kijana anaona ni kama pia kuna mwanamke.
Kuna mwanamke kando na Joy.
Na mke huyu. Huyu kijana ana mke sababu hata bibi yake bado namuona hapa ni mwanamke ambaye anapitia mateso sana.
So unasema huyu jamaa Kevo na vile anavyoringa hivi na kujigamba, ana mwanamke mwingine kando na Joy, na unasema anateseka kweli?
Anateseka. Si mwanamke tu, ni mke wake, mke wake wa ndoa. Huyu ni mke wake namuona hapa pamoja na yeye mwenyewe.
Sasa iweje? Iweje huyu mjamaa, yani huyu mjamaa anakuja kuniharibia nyumba, anakuja anachukua bibi yangu, anakuja kufura na kujigamba kwa nyumba yangu. Kumbe huku kando ako na nani? Ako na mke. Ako na mkeo, ako na bibi yake yani. Daktari nakwambia fanya ufanyalo. Leo ni kubaya kubaya kuumane.
Sawa sawa, sasa sikiliza. Ili niweze kuanza kazi yangu, sababu sitaki kufanya kazi ambayo mtakuja kuregret baadaye. Ndio nianze kazi. Nikishakuuliza nifanye hiki, ukikubali nifanye, mimi nitakifanya. Lakini tu inakuanga na swala moja katika masuala yangu na kikazi. Mimi naweza fanya swala lolote lile, isipokuwa tu mimi kuua ndio wasiui. Kuua ndio wasiui. Na ili niweze kuendelea na kazi, ningependa kuuliza swali moja tu kama itawezekana. Ningependa kuonya, kumpatia kwanza onyo. Unajua mimi nafanyanga kitu ambacho inaitwa kwanza kuprepare mtu ndio wakati nakuja kukamilisha kazi asiseme labda sikumwambia.
Daktari huyu kijana kuna kiburi, hata tukampea onyo hata sikia. Huyu ni kijana mwenye amekuja kunihangaisha, hata mimi mwenyewe nimejaribu kwa njia zote, nikampea pesa, nikamwambia tu kwa bibi, kwa mali yangu, kwa vitu zangu, amekwama. Huyu kijana kuna kiburi daktari.
Sawa sawa, hamna tatizo, hamna tatizo. Kwa hivyo nafikiri kwamba Lamonike, Huyu kijana naweza nikampata vipi kama anaweza kakuja sehemu hii ili nikapo na wakati napokamilisha kazi asiseme labda sikumwambia. Nataka nikamilishe kazi akiwa sehemu hii. Na mimi kuna sehemu yuko namuona, namtazama kabisa, namuona mimi, na kama itawezekana hata kama unaweza kumfikia kwa njia ya rununu, zungumza naye aje hapa. Sitaki kufanya kitu ambacho atakuja kuregret. Nataka kwanza nimpatie onyo, alafu sasa jambo la kufuata mimi nifanye venyewe mwenyewe utataka.
Huyu kijana apewa adhabu. Huyu kijana awezi akatoka huko akaninyang'anya mpaka na bibi. Mi nikainvest pesa zangu zote wakakula na huyu mwanamke, kumbe pia kuna bibi huko anakuja kuniharibia. Na nilimwambia nitamuonyesha huyu kijana. Huyu kijana lazima kutaeleweka. Na nilikwambia Lamo, nilikwambia itafika wakati, Itafika wakati huyu kijana atakuja kunipigia magoti. Juu mimi nimembembeleza nikampea pesa mingi, nikampea hata 200,000 ili aweze kuniondokea na kuanza kuanzisha maisha yake. Ona, nashangaa sana ati ako na bibi tena, ako na mke. Yaani ni kitu imenishtua sana baba. Nakwambia, yani daktari, huyu mtu hata mimi sielewi cha kufanya hata. Ungemkufisha hata kidogo bwana.
Mr. Lamonike, mimi naomba nikuulize swali moja. Huyu kijana naweza nikampata vipi ama mwenyewe nifanye mambo ya kwangu ajilete?
Unaweza fanya mambo lakini ni vizuri nimpigie simu daktari akuje, sitaki.
Kosa kukuja mwenyewe atafanya mambo ya kwangu na atafika mwenyewe hapa, atajileta mwenyewe hapa kwa
Sawa, itakuwa ni vizuri nimpigie simu daktari tuone kama atakuja, kisha kuja uweze kumuongelesha vile umesema, at least usikie kama atakubali ama kama atakubali then it's you to do what you want, ndio daktari?
Naomba kama itawezekana, namhitaji sasa hivi sababu leo kuna pia sehemu najua nimekaa nje kwa muda na kuna kazi nyingi sana ambazo zimeningojea. Kwa hivyo ni vizuri kama itawezekana communicate naye sasa hivi na niweze kuja sehemu hii ili niweze kumpatia onyo. So unajua mimi napeananga onyo kwanza, ikishindikana basi mimi naachilia kazi.
Okay. Sasa Rashid, wacha nione vile itakuwa, tupigie huyu jamaa simu. So utaki mke wako afanyiwe chochote ama bado unafuata utaratibu?
Yaani hata ndio mimi nashindwa sasa. Yaani sijui wote, yani hata mimi sielewi hata huyu bibi naye ashanichanganya pia na akili. Huyu bibi nikampenda hivyo vyote akajifanya vile anafanya. Mimi sioni mtu wa kupona hapo.
We, sawa.
Alafu swala lingine kabla niendelee, Mr. Rashid.
Yes.
Wakati ninavyoangalia katika
Daktari, sauti yako iko chini sana.
Wakati ninavyoangalia katika tarubini yangu, mke wako pia anatumia dawa.
Dawa kivipi? Dawa.
Anatumia dawa na alienda kwa mama mmoja ambaye anatokea nchi tofauti ambayo sio Kenya. Alimpa madawa, hata hizo dawa ndio siku zinafanya ulikuwa unamtumia hela.
Na Lamundu na kwa nashuku hii kitu ni real kabisa. Juu mimi huyu bibi nimempea karibu kila kitu, mbona ageuke? Nini nikambadilisha? Nikajenga mpaka kwao Lamo. Nikafanya miradi zote. Bibi ananidharau, ni kama anaona 10 million ni kama hakuna kitu, nimemjengea, nimefanya nini? Ananidhalilisha. No wonder hata mimi ndio najiuliza maswali mingi, hata nyumbani sijajenga hata, yani hata sasa ndio naanza kuleta akili babu.
We, ni vizuri nimpigie simu sasa tuone vile itakuwa because pia ni vizuri tuweze kuongea naye, uweze kumuonya daktari tuone vile itakuwa. Sasa for now cut kidogo nimtafute kwenye simu tuone kama atakuja, na kama atakuja daktari amesema atafanya mambo yake. Na by the way, nyuma ya kamera ni Mtumbadi kabisa, nizungumzia Mtumbadi jua ni Trophy Kabuku pia kwenye social media handles zake, Instagram, TikTok na Twitter, ufanya makamzi pale, mfollow kabisa. Bye bye till next time. Sasa hivi acha nimpigie huyu jamaa simu tuone kama atakuja ama ndio hivyo ataboronga, na akiboronga si daktari yuko hapa. Bye.